Kuna sauti ya mtoto mchanga inasikika katika ile eneo. Yule mbwa kaisikia ile sauti yule mtoto, katoka pale ilipokuwa na kaja kujiridhisha mtoto yuko ndani mwa hiki kikapu. Baada kujiridhisha, yule mbwa aliondoka na kile kikapu cha yule mtoto mchanga. Eneo hilo watu wengi wamepoteza maisha yao. Hii ni kwa sababu gani? Kunako anga kuna viumbe hatari kabisa. Hawa ni mashetani. Viumbe hawa wanamtafuta yule mtoto ambaye tumeona amewekwa kwenye kile kikapu na mbwa ameondoka naye, kakimbilia ndani ya msitu. Wale viumbe wanamtafuta yule mtoto. Ni kwa sababu gani? Tumia akili nyingi sana kuitazama hii series nzuri inaitwa Mbwa wa Fatima. Usiku huo hapa ni stesheni, ni kituo cha treni. Yule mbwa aliingia na yule mtoto katika ile behewa. Wale viumbe wanaangaza kila maeneo wakimtafuta yule mtoto. Treni inatoka katika kituo chake tayari kwa kuanza safari kuelekea katika mji wa Manila. Ndani yake yule mbwa yupo na yule mtoto yupo katika kile kikapu. Ina maana mbwa ndo anamsaidia. Iko vipi series? Hebu itafute, inaitwa Mbwa wa Fatima na sauti safi kabisa ni ya kwangu mimi mwenyewe Shiganga Professional. Nimeweka maneno ya Kiswahili mwanzo mwisho.